Katika kuelekea mchezo wa NBC Premier League, au sio, Simba dhidi ya Kagera Sugar. Shazungumza na baadhi ya mashabiki kuelekea katika mchezo huo. Huyu ni mshabiki mwingine ambaye kila mchezo lazima aweze kuhudhuria. Hebu tusikilize anatuambia nini kwamba leo Kagera na kama msiba bado unaenda pale Msimbazi. Bwana vipi?
Asante sana, nashukuru Mungu.
Vipi ese?
Safi sana.
Bwana, mchezo leo tunaingia tukiwa tunakumbuka kwamba tayari tuna machungu ya goli moja la Diego. Hili ni swali ambalo nimekuwa nauliza kila mmoja. Vipi leo Pablo amejiandaje?
Iko hivi, Kagera tuna kisasi naye, lakini tunaweza tukasema tukisema tuna kisasi naye kama tunamuonea, kwa sababu kitu kimoja, Kagera ni mtoto.
Ndio.
Kagera ni mwana mdogo.
Ndio.
Kagera ni mjukuu.
Sawa.
Kwa hiyo alituotea, alishinda vizuri sana, alifunga goli zuri sana, alitupiga mkuki wa roho, mkuki wa mbavu. Tuliumia, tulisikitika, tukasema mtoto kamwazibu baba. Baba inabidi ujifunze, ukae na ujitengeneze kisaikolojia, kwa nini mtoto kaniazibu? Ulikosea, mtoto akapata chance, akakuini, akapata goli. Na hiki ndo kitu ambacho sisi mashabiki wa Simba, viongozi, wachezaji wamekuja nacho leo. Nafikiri hata viongozi waliokuwa jirani na timu wamewaambia wachezaji kwamba huyu tunaocheza naye ni mtoto, lakini mtoto huyu ni mtoto mwenye uweledi ambaye mzazi ukikosea anakwambia father no, hapa umekosea, ilibidi tufanye hivi ili tuweze kujenga hii nyumba yetu, ili tuweze kutengeneza hiki kitu kiende mbele. Kwa hiyo mtoto huyu ni mtoto mwenye uweledi, kwa hiyo lazima tuwe makini naye, lazima tuwe machuadi naye, tujue kitu gani tunaenda kufanya. Tunamchukulia kama mtoto, tukiwa dakika 90 kwenye pichi, huyu ni mkubwa mwenzetu, tucheze naye kwa tahadhari, kujirinda kidogo, lakini atakachokipata leo, spiriti waliojengewa wachezaji wa Simba ni kitu ambacho cha tofauti na hatokuja kuamini. Huyu mtoto leo ndamwadhibu huku nikimuonya kwamba siku nyingine mzazi akikosea, baba akikosea, haistahili umwaibishe hivi, muite chumbani, mkae wawili, mwambie baba hapa umekosea, lakini leo ndamuonyesha.
Au sio?
Sawa.
Tukishinda leo, endapo tutashinda Simba leo, mkishinda Simba mtakuwa na gepu la pointi 8 nadhani. Sasa hivi imeachwa 11.
11, yes.
Vipi harufu ile ya ubingwa iko vipi?
Kuna watu walisema kwamba wako kileleni kuna baridi.
Ndio.
Sawa. Baada ya mechi yao waliocheza na Prison, nimeshuhudia koti la mtu mmoja kalivaa, lile koti linatoa moshi. Namuuliza vipi, akasema nahisi kuna moto nataka kuwaka ndani ya koti, nahitaji nilivue niliweke pembeni ili niendeleze mapambano, nijue ndakabiliana vipi. Lakini huku juu sio tena kutamu, sio tena kuna sukari, bali sasa hivi kuna uchungu na ladha ambayo ya joto, naona mwili wangu hauko sawa. Hawa wanaosema wako kileleni sasa hivi naona kabisa wanaanza kutapatapa. Kuna Kiswahili fasaha ambacho wanaongea wana falsafa, mfamaji haishi kutapatapa. Huyu mtu alikuwa anazungumza kana kwamba hajui giant wa mpira Tanzania ni mtu mmoja tu, na si mwingine ni Simba Sports Club. Huyu ni giant wa mpira Tanzania, huyu ndo mwenye historia wa mpira wa Tanzania, huyu ndo mwenye falsafa ya mpira wa Tanzania, huyu ndo ambaye ukimchukua leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka nje, anaenda kutafuta, akitafuta kule nje, akikutana na watu wa mpira, akiulizwa unatoka Tanzania, we ni rais wa Tanzania, hebu tuambie kwanza historia of football Tanzania. Hawezi kuzungumza kitu kingine ili wale wajue na waweze kumwelewa, lazima izungumzie Simba kwa sababu ni timu ambayo imejipambanua na inaendelea kujipambanua, ni timu bora Tanzania, ni timu bora Afrika Mashariki na Kati, ni timu bora Afrika inaelekea. Kwa hiyo lazima atoe historia ili waweze kumwelewa. Kinyume na hapo, akitoa historia nyingine kwamba labda aizungumzie hawa wenzetu wengine, watamwambia hawa unaowazungumzia mbona hatuwaoni kwenye linki hizi, mbona hatuwaoni kwenye nafasi hizi, kwa nini unawazungumzia? Kwa hiyo ataonekana ni shabiki na sio rais wa nchi hii. Lakini kama ajulikane yeye ni rais wa nchi hii, lazima izungumzie Simba. Historia yake iko hivi, ni fupi sana, kwamba wewe ni rais wa Tanzania, atasema yes. Unatokea Tanzania, atasema yes. Tupe historia ya nchi yako kimpira, atasema historia ya nchi yangu kimpira iko vizuri sana. Nina timu moja nzuri sana inaitwa Simba Sports Club, imeshiriki klabu bingwa Afrika zaidi ya mara 4 hapa karibuni, imefika robo finali na ina wachezaji bora na inacheza mpira mzuri.
Na ina historia kidogo ambaye hata La Liga, unajua kuna vitu vingine baadhi ya watu hawavijui. Ikiwa mwana sports unavifuatilia utajua. Manara alikuwa balozi wa La Liga. Alivyoenda kule Spain walimwambia unatokea Tanzania, historia ya mpira wa Tanzania inakueje, hususani timu unayotoka nayo. Mbona tunaona inacheza mpira mmoja mzuri sana ambao ni mpira wa Kispeni tic tac, ambao Tanzania, nchi nyingi za Afrika huu mpira haupo. Tupe historia ya hii. Manara alikuwa hana historia kubwa sana, ilibidi awasiliane na viongozi wa Simba wakamwambia hili ni chimbiko la Simba na hiki ni kitovu cha Simba, huu ndo mpira tunaocheza. Akaambiwa yes, hii ndo Simba inayotoka Tanzania. Kwa nini mnacheza ligi ya Tanzania? Akajibu jibu moja tu kwamba sisi ni Watanzania na hile ndo ligi yetu, inatulazimu tucheze. Walikuja Al Ahly, waliona moto wa Tanzania, waliona Simba inavyocheza, walifurahia sana Simba inavyocheza, walitamani timu yao ya Al Ahly icheze vile. Waliwauliza viongozi wa Simba, kwa nini hii timu inacheza hivi? Mpira mzuri wa kuvutia, mnamfunga mtu huku akilizika, mnamfunga mtu huku akifurahia football, kwa nini mnacheza hivi? Wakajibiwa, hiki ni kitovu cha mpira wa Tanzania na hiki ndo kielelezo cha mpira wa Tanzania. Simba ndo faza wa mpira wa Tanzania, Simba ataendelea kuwa faza wa mpira wa Tanzania.
Asante sana, najua tuna mengi sana ya kuzungumza, tutaonana baada ya mchezo kukamilika. Bwana, asante sana. Unaitwa?
Asante sana, naitwa Nyami Simba.
Nyami Simba.
Yes.
Tawi?
Tawi la kutoka Mgeni Nani? Wekundu wa Mgeni Nani?
Mgeni nani? Wekundu wa Mgeni Nani?
Yes.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Bwana, huyo ni mmoja kati ya pia mashabiki ambao pia ni wadau wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mimi niseme sina la ziada, endelea kukaa na sisi. Hii ni Talent TV. Nyuma ya kamera Kelvin, hatari sana.